Umekuja kufanya nini? Baada ya yale matusi mtoto wako aliyonitukana na bado umethubutu kuja hapa. Hivi we Matthew una tabia gani? Sikiliza nikwambie. Alafu mimi sijisikii vizuri. Nimekaa hapa tokea siku zile tulivyokutana ile, nimeanza kupata mashaka. Usikute kabisa yani mambo yameshaharibika. Kwa sababu mimi siwezi kuvumilia kwa hilo. Matthew, una familia na mtoto ambaye yuko kama kigego mtu mzima. Anaongea sana. Nitawezaje kujibeba mimi mwenyewe? Naomba uondoke. Sitaki matatizo na mtu.
Eti unasema nini? Umesema unajua umeongea kitu gani? Unashindwa kujielewa, unashindwa kujielewa nini? Kwani ujielewe wewe unaitwa Elisa? Hapa ni kitu gani ambacho unataka kujielewa tena? Unajua wakati mwingine wewe unanipa yani heka heka tu. Unataka kusema sasa na wewe sasa umekuwa mjamzito. Yaani katika watu wote na wewe sasa unataka kusema umekuwa mjamzito. Elisa, unataka sasa kunibana ukifikiri kwamba mimi nina pesa. Wacha nikwambie sina pesa yoyote. Mimi unavyoniona hivi. Kwanza nikwambia huko nilikotoka nimefukuzwa kazi. Nilikuwa nimekuja hapa angalau basi hata nipate pumziko la moyo, lakini hata hilo pumziko la moyo halipo tena.
Sasa ulikuja kwangu kufanya nini? Hebu fanya uondoke. Ondoka sasa hivi. Yaani nakwambia namna ninavyojisikia, kwani mara moja ni nini? Mara moja mimba haingii? Eh? Yaani unataka kujidai kama mimi hivi wewe kama ulikuwa unajua huna pesa ulikuwa unanidanganya kazi gani? Ulitegemea baba huyu mtoto itakuwaje? Sikiliza nikwambie Matthew, huu ni msalaba wako. Tena nikikuta ni mjamzito nakuja kwa mke wako pale. Nakuja kumwambia kwamba mimi ni mjamzito na hii mimba sio mwingine, tulishirikiana mimi na wewe. Hii kazi tuliifanya sote.
Yaani umekaa hapa unanitishia kuhusiana na mke wangu. Mke gani? Mimi nina mke. Nilikuja nikakwambia nina mke. Eh? Unajua wakati mwingine unapoongea huwa unafikiria. Au huna mahali popote unaweza kwenda kushtaki. Na kama una ujauzito, wacha nikwambie. Huo ujauzito ni wa kwako. Ni zawadi nimekupatia. Utachagua ni zawadi ya wakati gani. Lakini mimi Matthew, siwezi kupata matatizo, sina chochote na wala eti unaniongezea watoto. Wakupeleka wapi? Eh? Wakupeleka wapi? Kila mwanamke aliyezaa ni mtoto wake. Nasema kabisa.
Kama ningelijua wewe ndo una tabia mbaya kiasi hiki, nakwambia nisingekuruhusu hata mara moja, hata unisogelee hata ukucha. Mwanaume una tabia mbaya kuliko maelezo. Sikuweza kujua kama mwanaume unaweza ukawa namna hii. Huna hata haya wewe. Mwangalie kwanza pua lake lilivyokaa kama sketi lililokatwa vipande vipande. Nakwambia tena, na kuanzia leo nisione mguu wako hapa hata mara moja, wala hata dakika moja nisikuone.
Kwani nilisema mimi nataka kukuona? Nataka kukuona Chausi Mangala. Yes. Usiniletee upuuzi.
Mama, wewe unakaa tu nyumbani huku, mara ukapike na supu, mara tunaishi maisha shida, tunakula ubwabwa na mapupu. Sikatai. Lakini baba kule nakwambia tena, ana mwanamke yako kamoja keusi. Mama ni keusi. Nilipokaona nikaenda nikakaongelesha, nikakaambia mama mdogo, habari ya kwako? Eh? Baba yangu hana pesa, hana chochote. Ni kulagai tu na kulagai na kulagai. Ndicho anachokijua. Unajua yule mama kaniita kibwengo, eti wewe umezaa vibwengo. Higo, unasema mama yako eti mimi nimezaa kibwengo, nimezaa kibwengo. Huyo mwanamke ni nani? Anaweza akaniita majina ya ajabu. Yaani hajui namna gani ambavyo tumbo unatokota huku ndani. Eh? Baba yako ni nani huyo? Wewe una baba wewe? Una baba? Ni yule Masantula. Unaweza ukasema ni baba yako. Baba ambaye hata hawezi kukupa kitu chochote. Ni baba gani huyo? Ni baba ni afadhali ubadilishane na mfuko ambao unaweza hata ukabebea vitu ukaenda na shughuli nyingine. Ni baba. Huyo baba yako hata simjui. Yule aliyekuambia ni baba yako ni nani? Ha? Mama, kumbe yule sio baba. Sasa tunakaa naye wa nini? Si tumfukuze mama. Umeona pua yake? Hey, mama, kama kiatu cha mama Athumani, namna ambavyo kilivyo kipana. Baba mwenyewe yupo anakuja, haji na chochote. Yaani mama wewe ndo unakuja na mifuko kila kitu. Kwa hiyo ule mfuko ndo baba mwenyewe. Ah, baba yangu mimi naitwa Mfuko. Babangu naitwa Igoe Mfuko. Nikabadilisha jina mama. Sasa huyu ni nani tunayekaa naye? Jinamizi eh? Hebu usiniletee upumbavu. Unasema nini eti Igoe? Baba gani? Kuna mtu anakaa hapa. Mimi na wewe tu ndo watu ambao tunakaa hapa. Alafu silete kichai Igoe, nitakuja kukurukia, ning'ate na hiyo pua, ning'ate na macho, nitupe huko na serikali kanifunge, nikale ugali wa bure. Kwa sababu nimeshachoka na hii nyumba.
Nimechoka na kila mtu anayeingia katika hii nyumba. Halafu ufunge huo mdomo wako. Tena usinitibue mashetani yakipanda hapa. Unanijua kabisa namna ambavyo ninavyokuwa. Ni mimi niteseke na bado na nyinyi mnitese. Baba, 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 baba. Wewe una baba wewe. Una baba. Ulishawahi kumwona baba?
Bosi, Matthew alikuja na unajua namna gani alivyokuwa mjeuri. Alitukana matusi mengi. Unajua bosi, huyu kijana sijui hata ulimtoa wapi, sijui kijana ni mtu mzima, sijui ni mbaba, lakini asimami katika mipaka yake. Alitukana sana na alisema anataka kukuona wewe kichwa mpande. Alisema kwamba huna chochote cha kuweza kumfanya. Kwanza ulipata hii mali ilikuwa ni ya urithi, na ndio maana uko hapa ofisini. Alitukana maneno mengi. Kiukweli mimi sijui hata alikuwa anatokea wapi. Atakuwa ni tatizo huyu Matthew.
Wakati alikuja hapo, ungeniita hapo nisikie hayo maneno anayosema. Mali ya urithi ilikuwa urithi wa baba yake. Eh? Urithi wa baba yake. Mwanaume mzima badala ya kutafuta kazi maeneo, kazi za kiume, anakuja kutafuta kazi za kufagia. Wewe uliwahi kuona ni mwanaume mwenye akili timamu? Yule ni punguani, ni mwenda wazimu, wala hata sikusumbue akili. Na akija hapa tena niite uone namna ambavyo nitakavyomfanyia. Asilete ujinga, anakuja kutukana watu wazima eh? Nenda kaendelee na shughuli zako, wachana naye kabisa.
Cha kushangaza bosi wangu alisema eti una kichwa kama pang'ang'a, lakini kusoma hujui wala kuandika hujawahi kujua. Anashangaa umekaaje hapa ofisini. Hii nafasi ilikuwa ni ya kwake, lakini wewe ulimwendea kinyume na kuchukua hii ofisi. Hivi bosi, mtu kama yule mwenye wenda wazimu kiasi kile anawezaje kuyasema hayo yote? Unajua bosi, ni vyema ukamtafuta huyu, na amesema eti mimi ni chakula chako, natembea na wewe. Amenisikitisha sana bosi. Hivi kweli uliwahi kunitaka?
Huyo namtaka huyo Matthew sasa hivi, mpigie simu mwambie nataka kumwona hapa. Anawezaje kusema maneno makubwa kama hayo? Anasemaje maneno makubwa kama hayo? Mtoto wa kiume anaropoka ropoka tu, huo mdomo umekaa ni roporopo, hana kitu kingine cha msingi cha kuweza kufikiria zaidi ni kuropoka maneno ambayo ni ya ajabu ajabu, hata kufikiria afikiri. Ana kichwa kama Goliati. Nilidhani ni mtu mzima mwenye akili timamu, kumbe nimeajiri punguani. Natumai wewe ndio unaitwa Mama Igoi. Nimekutafuta mara kwa mara kila wakati nikiwa nakutafuta hapa na pale. Umekuja umeshitakiwa hapa. Ulienda shuleni na kuleta vurugu, uliharibu baadhi ya mali. Nimepigiwa picha na kuweza kuletewa. Mama, una chochote cha kujitetea? Kwa sababu hapa ni moja kwa moja gerezani. Unawezaje kwenda kuvamia shule? Uliwahi kuona nani anavamia shule? Eh? Yaani wewe unatoka huko nyumbani na hasira zako unaenda kupiga mwalimu. Unapiga mwalimu mpaka unataka kuvunja shingo. Halafu mwalimu atafundishaje mwanafunzi? Eti nakuuliza wewe mama.
Mbona kama sielewi? Nimevunja shingo ya mwalimu. Huyo mwalimu alivunjika shingo akaweza kwenda kuendelea kufundisha. Hamka. Labda kama wewe na huyo mwalimu mna kitu ambacho mnachoshirikiana. Ngoja nikwambie, mimi siogopi serikali. Kwa jinsi ambavyo maisha yalivyonichanganya, siogopi serikali hata kidogo. Tena unatakiwa unisikilize afande. Huyo mwalimu alikosea. Ni serikali gani ambayo inasema kwamba eti mtoto akirudishwa ada, arudishwe ada? Ada ya nini? Ya mlinzi. Huyo mlinzi ni nani? Analinda kitu gani? Analinda ubao na chaki. Analinda ubao na chaki. Kuna kitu cha msingi anachokilinda pale.
Kwa hiyo mama, unasema unataka kulitishia jeshi la polisi. Unalitishia sasa jeshi la polisi. Unajua naweza nikakupiga virungu, nikakupiga huko ndani, ukakaa huko ndani hata mtu yoyote asijue kwamba kama upo huko ndani. Eti mimi nakuuliza mashtaka yako ambayo umeshtakiwa nayo hapa. Alafu unaniuliza kama umevunja shingo ya mwalimu, mwalimu aliweza kuendelea kufundisha. Mimi nilikuwepo katika wakati unavunja hiyo shingo ya huyo mwalimu. Sikiliza nikwambie mama. Tena unisikilize kwa makini. Nataka uniambie ukweli. Yule mwalimu ulimfanya kitu gani? Mwalimu ni kama mlezi. Asiweze kumnyosha mtoto wako, unasema ada ada ada. Mwalimu amesema hajarudisha mtoto wa mtu ada.
Jamani, polisi ananitongoza, ananitongoza, ananitongoza na sitaki. Nimesema sitaki, sitaki tongozo. Unaleta ujinga hapa. Yaani umezoea kutongoza, umetongozana huko, umetongozana huko. Alafu unakuja kunirukia mimi Mama Igoi. Nimeshakwambia mimi nina mume wangu, nimeolewa kwa ndoa. Tongozo sitaki, tongozo sitaki nimesema. Unakuja unanitongoza. Yaani hata kutongoza hujui, mdomo wenyewe ni mzito. Unaanza kunitongoza na kunitomasa tomasa. Nimesema sitaki, sitaki hata kidogo. Hivi unafikiri mimi nafanya mchezo na wewe?
Afadhali mama, naomba utoke nje. Toka nje usije ukaniletea balaa. Nimegundua wewe ni kichaa. Hebu toka nje bwana. Mlango uliokuja nao ndio huo huo unaweza kutokea.
Tena Kuwa makini na mimi. Kama nimeweza kufanya hivi, tambua naweza nikakuparamia na wala hata nisitoke hapo nilivyokuparamia mpaka nihakikishe mapolisi wote wamekuja na kuniona jinsi ambavyo ulivyoning'ang'ania.